Mpendwa msikilizaji, kwenye kipindi kile cha kwanza tumeshia kwenye kitabu cha Hesabu sura yake ya 12 mstari wa 9-10, ambaye inatuambia hivi: hapo Mwenyezi Mungu akawaka hasira dhidi yao, akaondoka akaenda zake. Wingu lilipoondoka juu ya hema la mkutano, Miriamu alionekana ana ukoma mweupe kama theluji. Unaweza ukaendelea. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba wakati Mariamu na Haruni waliteta, walikuwa wakiongea kuhusiana na Musa ambaye alioa mwanamke wa Ethiopia, wakaanza kumteta kidogo. Lakini Mariamu alipata laana. Yaani Mariamu yeye alipata ukoma. Kwa sababu ukoma una rangi gani? Ukoma ni mweupe. Na ni wakina nani ambao wana hiyo rangi katika ulimwengu huu ikiwa sio wazungu? Kwa hiyo hiyo rangi ni nyeupe ambayo ni laana mbele za Mwenyezi Mungu. Kumbuka pia wakati Rebeka alipotakiwa kuzaa, alizaa wana wawili. Wa kwanza ambaye tunajua kwamba alikuwa Esau, huyo rangi yake ilisema alikuwa mwekundu, sio mzungu lakini alikuwa mwekundu. Na yule ambaye wa pili aliyotoka Yakobo, hawakusema kwamba alikuwa na rangi gani. Lakini baada ya hapo, unapoendelea kuchunguza maandiko, anasema kwamba mimi nilimpenda Yakobo lakini nikamchukia Esau. Kwa nini? Kwa sababu Esau alijulikana kabla hajatokea katika ulimwengu huu, alijulikana kwamba yeye ataenda kupana nafasi yake ya kuwa mkubwa kwa ajili ya supu. Ilijulikana mapema. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alimtoa kwa hiyo rangi, kwa sababu alikuwa tayari atalaaniwa, kwa sababu hivyo ndivyo alivyoanza tangu hajatoka, tangu tumboni kulikuwa ugomvi wa ajabu. Na ndio maana wakati alipotoka, alitoka na hiyo rangi, kwa sababu ni rangi ya laana. Ikiwa hamjui, wapendwa wasikilizaji, hiyo rangi ni rangi ya laana. Ikiwa mzungu kweli kweli ana ukoma, hauwezi ukaujua haraka haraka, kwa sababu ukoma ni mweupe na wazungu ni weupe. Lakini kwa Miriamu ilionekana kwa sababu yeye ni mweusi. Pia tunaweza tukakumbuka nani huyo Musa, wakati alipokuwa sijui kwenye kile kichaka ambacho kilikuwa kinawaka moto, nafikiri ikiwa sijakosea, aliambiwa kwamba aweke mikono kwenye kifua chake, tayari ukawa ukoma. Sijui kama aliweka huko, sijui aliweka kwenye mfuko, tayari ukoma ukaonekana. Musa naye alikuwa mweusi kwa sababu ili kuona ukoma wapendwa zaidi lazima, kwa sababu ukoma ni mweupe. Kwa wazungu kama wana ukoma hauwezi ukajua, hauwezi ukajua, hauwezi ukajua. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba ni laana. Hiyo rangi ni laana ambayo mnaenda kuiga, mnapenda muwe nayo, ni laana mbele za Mwenyezi Mungu. Sio kwamba ni ubaguzi, aidha sio kwamba nachukia rangi zingine, ni ukweli ambao uko na Mwenyezi Mungu anapenda nyinyi mupate kujua hivyo. Kwa hiyo Miriamu alilaaniwa kwa sababu alitenda kitu ambacho akapata rangi nyingine ambayo ni nyeupe, ambayo ni laana. Sijui kama tuseme namna gani, wapendwa wasikilizaji. Sasa napenda kuongea na wewe kaka yangu ambaye unajua kwamba una mke wako, ambaye unajua kwamba mke wako anajichubua. Mwambie, sijui kama unamuita baby, sijui unamuita sheri, aidha unamuita sweetie. Mwambie kwamba chukua hiyo mafuta utupe. Mwambie hivyo. Na wewe dada ambaye unajua kwamba labda mume wako naye pia anatumia mafuta ya kubadilisha rangi ngozi yake, mwambie, sijui na wewe unamuita namna gani, honi honi. Mwambie chukua hiyo utupe. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyopenda kuambia kupitia mafundisho haya, mpendwa msikilizaji. Tupa, chukueni tu mafuta ya kawaida, mtaona mtakuwa wazuri tena zaidi, mtakuwa na uaminifu nyinyi wenyewe, mtabadilika na nyinyi pia mtajisikia kwamba wow, kwa nini nilipoteza muda wangu hivi? Na baadaye utajuta kwa nini nilianza kwanza kubadilisha. Maana utasema oh, sitapata tena ile rangi yangu ambayo nilikuwa napenda zaidi sana tangu niko bado sijaingia kwenye mchanganyo. Mungu ni mzuri sana. Mungu ni mwema, wapendwa wasikilizaji, naye anatupenda zaidi sana. Na wewe ambaye unayejiita kwamba wewe ni mchungaji, napenda kuongea na wewe kwa siku ya leo. Mwenyezi Mungu anapenda kuongea na wewe kwa siku ya leo. Najua tumeanza kusoma kwamba na kuonyesha kwamba Mungu aliumba mtu wa kwanza ambaye ni mweusi. Na ikiwa Mungu aliumba kitu ambacho ni cheusi, Sasa mtu ambaye ni mweusi anaye rangi nyeusi. Sasa kwa nini wewe unaweza ukapinga na kupenda kubadilisha kile ambacho Mwenyezi Mungu alikiweka kwamba kiwepo? Kwa nini unapenda kupingana na Mungu? Je, unaweza ukapingana na Mungu? Unaweza ukapingana sisi wanadamu, lakini na Mungu hauwezi ukapingana na Mungu. Sasa kwa nini usiwakataze kwanza, ingawa kanisa hizo makanisa ambayo mnaingia sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini angalau basi mngekuwa mnaongea, mnawaambia watu angalau hata kwa namna hii mnawaambia. Kwa sababu ni mambo ambayo hayatendeki na itaumiza watu wengine zaidi sana, maana haya mafundisho ni kawaida. Haya mambo ya kunawia na vingine, hata nikiongea kwa watu wengine watasema kwamba ni kawaida, si tunatengeneza mwili. Sio kutengeneza kwa namna hiyo, mpendwa wasikilizaji, sio vizuri. Kwa hiyo tunakosa washauri wa mama zetu ambao wangetakiwa kushauri mabinti, nao pia wako katika hilo, wameingia katika huu mtego ambao ni wa Ibilisi. Sasa watashauriwa na nani? Ni vigumu. Kwa hiyo ujue kwamba unapobadilisha rangi ya ngozi yako, ujue tayari umepata laana, umelaaniwa. Hivi ndivyo ninavyosema mpendwa msikilizaji, ujue hicho, utambue. Usiseme kwamba mimi situmie dawa ile nani, lakini ni ya kuweka tu nani mwili uwe vizuri. Hapana. Hizo ni kujitetea vya shetani, yani unatetea dhambi, sio kutetea dhambi namna hiyo. Usifanye hivyo. Unaposema hacha, unaacha tu. Ndivyo Mungu anavyopenda. Na nyinyi nyote ambao mnasikiliza, naamini kwamba haya maneno muyachukue kwanza vizuri. Haya maneno yatawasaidia zaidi sana. Najua kwamba wewe ambaye unafyonza pale za nini nani nini niambia nikuje kusikiliza hii video ni kama vile amekuja kwa ajili yangu. Hapana, usijisikie vibaya dada, aiza kaka. Usijisikie vibaya kwa sababu haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mambo mengine watu wanaona kama vile ni kawaida, lakini kwa mambo kama haya sio kawaida. Sio kawaida, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapenda kuambia kwamba uache tu kwa sababu ni laana, sio vizuri. Kwa sababu unapobadilisha mwili wako, ujue kwamba unabadilisha hata roho. Yaani unabadilisha roho pia, kila kitu kinabadilika. Yaani unakuwa ambaye, yaani hauna tena asili, imetoka moja kwa moja. Na sio vizuri. Na msijue kwamba labda mnajisukuma nyinyi wenyewe. Hapa ni shetani anayewasukuma mfanye hivyo. Mujibadilishe kwa sababu yeye ndiye anayeweka wale mninio waonyesha kwamba hao mastaa na wengine wawe hivyo kwa sababu muwahige ili mpate kuangamia kabisa zaidi sana. Ili ndio lengo zaidi sana la shetani. Utakuta wewe ni mweusi ambaye upo, unasikia aibu kuongea lugha yako, unasikia aibu nywele zako, unasikia aibu rangi yako. Sasa unapenda uwe mtu wa wapi? Na nawaambia kwamba tatizo ambalo lipo sugu zaidi sana ni kwa sababu wale wazungu walikuja kupenda kutumaanishia sisi kwamba sisi weusi, kuwa mweusi ni uchafu. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho walipenda kutuonyesha kwamba kuwa mweusi ni uchafu, kwamba kuwa mweusi ni kunuka, tuseme, yani mtu mweusi labda ananuka, wanakuja kufanya hivyo, wanaangalia, hakuna uchafu ambao unatoka, kwamba ni kunuka, kwamba kuwa mweusi sio kufanikia, hauwezi ukafanikiwa. Ndivyo walivyotufundisha kwamba kuwa mweusi yani ni giza tu, yani ni giza, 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 giza kabisa, hakuna mwanga, ni giza tupu. Hivyo ndivyo alivyokuja kutufundisha na kutuambia kwamba hivyo ndivyo mweusi alivyo. Na wakati mweusi alipokuja kuona hivyo, akasema la, hapa ili mimi nifanikishe lazima nibadili rangi, ngozi yangu ionekane, kwa sababu iking'ara nitaonekana kwa kila mtu. Sasa baada ya kufikiri hivyo, nyinyi mnakuja kufikiri kwamba labda jamii inawachekea, inawafurahia. Hapana. Unajua kitu ambacho wanachokisema jamii, wanasema kwamba angalia hawa hawana hata akili. Hivyo ndivyo jamii wanavyosema, ndivyo wanavyosema, hawana akili. Kwa hiyo shetani amewaweka katika mnyororo.
Anaendelea kuwafunga ili kwamba msipate kutoka. Maana lengo la shetani ni kudhibiti tu awe na sisi. Yaani tusifafanue hata jambo, tusiongee mambo ambayo ni ya kumpinga. Na kwa nini zaidi sana unajihisi aibu? Unajihisi aibu kwa sababu haujui thamani yako. Kwa sababu unapojua thamani yako jinsi wewe ulivyo, hauwezi ukajihisi aibu tena. Hapana. Unajihisi aibu maana haujui thamani yako, ndugu yangu mweusi, haujui thamani. Unatakiwa kwanza kujua thamani yako, ujue uko namna gani. Tusihige watu wa dunia, tusihige hawa wote ambao ni mastaa. Paulo anasema niigeni mimi. Niigeni mimi kama mimi nami ninavyomuiga Kristo. Ndivyo Paulo anavyosema. Hapana kuiga hawa ambao ni mastaa ambao wanaenda kupiga music zao huko, sijui leo wanaoana, kesho wamefungua ndoa, wanaoana wao kwa wao, wanaume kwa wanaume, ndio namaanisha. Hao ndio mtachukua mfano, mtachukua mfano upi wapendwa wasikilizaji? Wao wanawake, aidha wanaume. Kwa hiyo sio vizuri. Msiseme kwamba ikiwa Mungu yupo kwa nini Afrika iko hivi? Ni kwa ajili yenu nyinyi wenyewe. Nyinyi ni wana wa Afrika na nyinyi ndio mnasababisha hali inaendelea kuwa hivi. Tunatakiwa kwanza ukombozi wa Afrika sio huu wa hivi hivi, labda watu wanasema kwamba tufanye uchaguzi mgeni. Sio huu. Ukombozi wa Afrika upo katika kiroho kwanza. Kwa sababu kila kitu kinaanza kwanza kiroho. Kimwili, mambo mengine ya kimwili yanakuja baadaye. Hivyo ndivyo ilivyo, na huo ndio mpango wa Mungu. Kwa hiyo nasisitiza kusema kwamba wewe ndugu ambaye unanisikiliza, ambaye unaniona kwa wakati huu, wewe ndio naongea na wewe. Ikiwa una mafuta yote ile ambayo ya kubadilisha nani, na kuomba kwa huruma yake Mwenyezi Mungu, tupa, nunua mafuta mengine. Usirudie huko, maana unajipoteza, maana asili yako inaenda, maana ulinzi wa Mwenyezi Mungu unatoka. Yaani hapo hivyo haustahili, ulishakuwa mnefili. Kwa hiyo ni vizuri dada, kaka, baba, mama, acha. Utakuwa vizuri tu. Usiwe na wasiwasi kwa hilo. Na utajisikia kabisa mwili uko vizuri. Hautakuwa tena mtumwa. Hapana. Utakuwa vizuri. Kwa hiyo ni kupenda kumalizia kusema kwamba sio mpango wa Mungu kubadilisha rangi. Sio mpango wa Mwenyezi Mungu. Wakati unapojichubua ngozi yako ni kwa sababu una aibu ya rangi yako. Hiyo ndio sababu. Kwa sababu ikiwa hauna aibu ya rangi yako utaiacha jinsi ilivyo, lakini utaitunza vizuri. Lakini ikiwa unaichubua ni kwa sababu hauipendi, kumrazi vile ilivyo. Lakini Mungu yeye mwenyewe kaumba hiyo rangi na akaona kwamba ni vema. Sasa wewe unakuja kuichubua kwa sababu wewe hauipendi. Unaona huo tofauti ambao uko hapo, mpendwa msikilizaji. Kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wa 5 hadi 27 inasema hivi: kwa hiyo ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazawa wako milele. Basi Gehazi aliondoka akiwa tayari ameshikwa na ukoma, na ngozi yake kumradhi ilikuwa nyeupe kama theluji. Kwa hiyo rangi hii ambayo mnapenda kuipata nyeupe ni rangi ya laana. Msikilize kama gisi maandiko yanavyosema hapo, wakina Gehazi wao walipata laana. Akapata nini? Akapata ukoma. Na ukoma ni wa rangi gani? Ni ukoma ni wa rangi nyeupe. Kwa hiyo kupenda kumalizia na kufunga ni kwamba unapoendelea kufanya hivyo, ujue kwamba ni mlango tayari ulishafungua kwa ajili ya shetani akuje kuingia. Ni tayari mlango umeshafungua. Kwa sababu unaona aibu ngozi yako nyeusi. Unaionea aibu kwa nini kwanza? Kwa nini unaonea nani ngozi yako aibu? Hauwezi kuonea ngozi yako aibu. Na dada, aidha mama, ni nani aliyekuambia kwamba bila makeup, aidha kujipodoa gisi mnavyojipaka nani kusura kwamba nyinyi si wazuri? Ni nani aliyewaambia hicho?
Hiyo imani imetoka wapi ya kusema kwamba bila hii mimi siwezi nikatoka nje, maana nitaonekana kwamba mimi si mzuri? Haujiamini. Unatakiwa kujiamini. Mwanamke yeyote yule ambaye anayeweka sijui ma makeup na nini na vingine ni kwa sababu hajiamini gisi alivyo. Mwanamke ambaye tunamjua kwamba anajiamini ni mwanamke ambaye yuko kama gisi Mwenyezi Mungu alivyomuumba. Naposema hivyo wengine watasema kwamba oh, alivyomuumba ni mambo mengine. Na maanisha kwamba gisi alivyo bila kuongeza vitu vingine anaweza namna vingine. Mafuta yapo anaweza akajipaka na mambo mengine anaweza akajipaka. Lakini kubadilisha na kwenda kujipodoa unakuwa kama vile sijui shetani moja ambayo ipo ya Yezebeli ambayo wapo. Unafanya masaa na masaa kwenye kioo, unajiangalia, unajifanya hivi, unafanya mengine. Wengine sura zimeshabadilika, utafikiri labda ni mtu mwingine. Anapotoa hivyo hamjui tena. Kwa nini? Kwa hiyo ujue kwamba unapokataa rangi yako unajikataa mwenyewe, na Mungu hapo moja kwa moja naye anakukataa. Je, utapenda hivyo mpendwa wasikilizaji? Ni kupenda kufunga kusema kwamba wapendwa, si vizuri kujichubua ngozi. Ni kwa sababu ni laana. Unatoa asili yako, unapotea. Je, unapenda kupotea kwa ajili ya mafuta tu ambavyo watu wanaundaunda kwa ajili ya kupotea? Upotee tu kwa sababu ya huu mafuta. Mwenyezi Mungu anapenda rangi yako iwe ile ile, kwa sababu ni hiyo ndio rangi ambayo amechagua. Rangi zingine ambazo zimo katika ulimwengu zimekuja kwa bahati mbaya za watu, zimekuja kwa bahati mbaya kumradhi. Kwa hiyo tuwe makini mpendwa wasikilizaji. Kwa wewe ambaye umesikia ujumbe huu, naamini kwamba utaenda kufanya, kwa sababu sio mafundisho yangu, ni Mungu anayekwambia kupitia Roho wake ambaye ananiongoza kwamba tupa mafuta ambayo ni ya kubadilisha mwili, tupa yale yote ambayo unasema kwamba inaleta hata sijui inaangarisha kidogo, tupa. Alafu nunua mafuta mengine ambayo ni kawaida tu, ambayo haiko mambo ya eclaircissante, mambo ya kutakatisha, na mwenyewe utaona jinsi mwili wako utakavyokuwa. Asante sana wapenzi, nimemalizia hapo. Wale wa kuhukumu mafundisho wanaweza wakahukumu, maana nimeshaanza kuona kwamba kuna watu wengi ambao wanaendelea wanakuja kunipinga kabisa. Haijakuwa vibaya kupinga, baadhi wanaleta maandiko na furahia zaidi sana kupinga na maandiko ni vizuri zaidi kuliko hata kutukana. Wengine naanza choka hata kuwajibia kwa sababu wanaanza leta matusi na siwezi nikapenda hicho. Ikiwa hujui kitu mpendo, usiseme kwamba imani. Kuna sehemu labda naweza nikasema kuna ndugu ambaye amesema kwamba asilimia kama 85 ya mafundisho ya 59 ya mafundisho yangu ni ya kweli, mengine ni ya uongo. Hapana. Najua kwamba unasema hivyo kwa sababu yale ninayoyaongea kweli na wewe unadhibitisha, kwa sababu una neno ndani yako, na kuna mambo mengine ambayo umesahau ambayo hujui. Sasa mimi ninapoongea yale ambayo hujui, tayari utakuja kusema kwamba sio hivyo, kwa sababu wewe unajua kwa namna nyingine. Unajua kwa namna nyingine, na ndio maana unakataa. Lakini utaangalia tu, uendelee kuchunguza mafundisho tu, utaona, utakuja kugundua kwamba ni ukweli tu, na hautaona hitilafu yoyote ile ambayo itapatikana katika mafundisho yangu. Mwenyezi Mungu awabariki na imidiwe tena.